Naitwa Dr. Kheri Kagia, ni mganga mkuu mkoa wa Lindi. Nipo hapa kuwafahamisha Wanalindi kwamba tunao mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umethibitika katika mkoa wetu. Mtakumbuka kwamba mara ya kwanza tulikuwa na mlipuko wa kipindupindu mwaka huu uliotokea tarehe 17 mwezi wa 6 kwa huu 2024 katika halmashauri za Kilwa na Manispaa, ambao ulidhibitiwa mwezi wa 8. Lakini tumepumzika mwezi wa 9, lakini sasa tumerudia tena kupata mlipuko wa pili ndani ya mwaka mmoja wa kipindupindu katika halmashauri ya Kilwa. Safari hii tuna eneo jipya lililopata tatizo hili ambao ni kata ya Miguruwe iliyopo halmashauri ya Kilwa, lakini hususan kijiji cha Zinga Kibaoni. Taarifa za kwanza tulipata za uwepo wa wagonjwa hawa wa kuharisha na kutapika tarehe 13 mwezi wa 10 huu 2024, na jitihada za awali za kutoa huduma kwa waathirika zilifanyika na zimeendelea kufanyika, na kwa vipimo ambavyo tuliweza kuchukua kwa waathirika tayari tumethibitisha pasipo shaka kwamba tuna ugonjwa wa kipindupindu. Katika sampuli tulizozichukua kwa wagonjwa 6, 5 zilikuwa zimeashiria uwepo wa maambukizi ya kipindupindu kwa wagonjwa wale. Toka tarehe hiyo 13 mpaka jana tarehe 16, waliokwisha athirika na ugonjwa huu ni 25. Na pale Kizinga kwa bahati mbaya pia tumepata kifo kimoja kutokana na ugonjwa huu. Tathmini ya awali iliyofanyika eneo lile imebaini chanzo kikubwa cha ugonjwa huu kuwa ni uchafuzi wa mazingira, lakini kutokuzingatia kanuni za afya, hususani utumiaji wa maji ambayo si salama. Wananchi wa pale sehemu kubwa hawachemshi maji, lakini pia kutokuwa na vyoo bora. Haya yote yanapelekea mazingira hatarishi kwa wananchi kupata ugonjwa huu. Na wagonjwa ambao tumewapata wengi wao wanafika katika vituo vyetu wakiwa katika hali mbaya, kwa maana wagonjwa wanacheleweshwa majumbani. Ndio maana tukapata na hicho kifo kilichotokea ambacho mgonjwa husika alikaa muda mfupi tu kituoni na akapoteza maisha. Na ni rai yangu kwa Wanalindi kwamba tuzingatie kanuni za afya zitakazotusaidia kuepuka na ugonjwa wa kipindupindu. Yapo mambo ya msingi ya kuzingatia. Kwanza, kuhakikisha tunatumia maji safi na salama, hususan ya kunywa na kunawa. Unapokuwa na maji ya kunywa, hakikisha yawe aidha yamechemshwa au yametiwa dawa ya kutibu hayo maji ambayo tumeziweza kuzigawa katika eneo lile. Lakini hii sio kwa Zinga Kibaoni peke yake, si kwa Kilwa peke yake, kwa halmashauri zote, kwa sababu mazingira haya pia yanapatikana maeneo mengine. Lakini pia kuwa na vyoo bora kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza siku zote, na kuvitumia. Na kuwa na vyoo bora ni jambo moja, lakini kuvitumia ni jambo jingine. Eneo lile tulilokwenda zipo kaya kadhaa ambazo hazina vyoo bora, na lazima tujue kutokana na sheria ya afya ya mazingira mwaka 2009, si hiari kuwa na choo bora kwa kaya, lazima kuwa na choo bora. Na badala yake pia kwa sheria hile na sheria nyingine ndogo ndogo za halmashauri, zipo adhabu za kutokuwa na vyoo bora. Kwa hiyo sisi tunahamasisha wananchi kuweza kuzingatia hilo, kuwa na vyoo bora.